Jadili sana Yanga.
Mno.
Na kwa nini hesabu vidole? Ni kwa sababu wameshindwa kupata alama muhimu mapema.
Mm.
Lakini nafasi ya Yanga kwenda hatua inayofuata bado iko wazi,
Bado ipo.
Bado ipo ila ni ngumu.
ila ni ngumu.
Mm. Mm.
Eh?
Yeah.
Inatakiwa wapambane.
Nafasi yani nafasi ipo lakini ni ngumu mno, yani kwa sababu
Yeah. Yeah.
Kama ni mwanafunzi inabidi apige msuli tembo,
yani
Yeah.
miguu yale kwenye beseni.
ya, na katika mchezo ambao na katika mchezo
Na macho yanalala wapi?
Eh?
Kama miguu imelala kwenye beseni, macho yanalala wapi?
Eh?
Maana macho si ndio yanaangalia kwenye daftari.
na yeah.
Yaani si wanasema miguu ukiweka siku zamani ile.
Au upate usingizi.
Unajua unasoma ya. Unajua Peter Passion Young Africans kwenye mchezo ambao wakikaa wanakumbuka kwamba ni kitu ambacho walikichezea ni katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal ya waliopoteza.
Yule waliofunga waliopoteza hapa.
Huo mchezo ndo wakilala unawanyima usingizi, kwa sababu kila wanapoangalia wanaona kabisa pointi tatu ambazo no, alikuwa ni Sead Ramovic mechi yake ya
Hivi kocha sasa alikuwa ni Gamondi ile mechi?
Mechi yake
kwanza
Ah, ilikuwa mechi yake ya
ya kwanza.
kabisa yeah.
kwanza.
Na pale mimi nilisema huwezi kumlaumu. Ni vigumu sana ukamlaumu kocha mpya.
Ramovic.
Kwa mechi yake ya kwanza ile. Kwa hiyo unaona kwa namna ambavyo timu iliruzi sana kwenye mchezo
Hata kujitahidi kufunga bao mbili au hakuna cha kujitahidi?
na hawakujitahidi, hawakujitahidi kweli,
Kufunga ni kufunga kwa sababu unachohitaji ni pointi 3.
Kukandwa ni kukandwa.
yani na sio kukandwa
Nataka pointi 3.
Hakuna haja ya kusema kwamba ulijitahidi.
kwa namna ambavyo Yanga walicheza kwenye mchezo ule, walistahili kupoteza mchezo.
Na zaidi ya magoli yale.
Yani walistahili kupoteza mchezo. Pengine hata Al Hilal wangekuwa ni wakali zaidi kwenye counter attacks, aisee, wangekuwa wanafunga magoli mengi, kwa sababu nilikuwa naangalia
Kwa nini ni ngumu sasa Yanga kwenda hatua inayofuata? Lakini nafasi
ni ngumu kutokana na wapinzani ambao walikuwa nao na alama walizokota wao na alama pia walizokuwa nazo wapinzani, lakini hata mechi ambazo wanakwenda kuzicheza.
Yani sio rahisi.
Angalia michezo ambayo wamebakisha Young Africans, wanacheza na MC Alger na Al Hilal. MC Alger unaweza kusema
nimesikia hapa MC Amedea anaita eti MC Garabi. Yaani MC Alger anaitwa MC Garabi.
MC Alger unaweza kusema Yanga kwa sababu ipo nyumbani anaweza kuwa na advantage kubwa kushinda, lakini kwa Al Hilal Yanga akipata matokeo kila mtu atastaajabu.
Advantages, yeah. Yeah.
Kuna ile style ya Al Hilal Yanga kwenda kupata matokeo kwake Al Hilal.
Kwa Al Hilal? Kwa Al Hilal. Kwa kila mmoja atastaajabu.
Uwanja wa nyumbani ni wapi?
Yes, kutokana na ubora ambao yeah, yani kutokana na ubora ambao wamekuwa nao.
Mauritania.
Kama timu pinzani imeweza kufunga nyumbani, vipi anapokuwa kwake? Na Al Hilal anapokuwa nyumbani kwake amekuwa na anacheza vizuri na anapata matokeo mazuri, amemfunga Mazembe pale, MC Alger amekwenda pale ametoa sare. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ngumu ambayo inapokuwa nyumbani.
Lakini amechukua jioni.
Kwa mimi
Dakika za jioni ndio, lakini hata ukiangalia ile squad ambayo alichezesha kuna asilimia 70 ya wachezaji, yani squad ambayo ilianza ni asilimia 70, lakini zilizobakia ni wale wachezaji ambao wanapata nafasi mara kwa mara hawakucheza katika mchezo ule. Lakini angalia wale wachezaji ambao walianza walionyesha performance ya hali ya juu na mwisho wa siku waliweza kupata sare. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ni ngumu zaidi, na ugumu wake unatokana ni katika eneo la ulinzi ambapo wanacheza, wamekuwa ni wagumu sana kupitika. Unazungumzia kwenye michezo hii ambayo wameicheza mpaka sasa, wameruhusu magoli mawili tu kwenye safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo utaona kwamba safu yao imekuwa na ubora zaidi, lakini kwenye kufunga wamefunga magoli zaidi ya 4. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo haifungiki kirahisi, lakini wao wanafunga sana. Lakini hata wachezaji wao kwenye eneo la ushambuliaji wana wachezaji ambao wana kasi ya hali ya juu, wanaweza kutengeneza nafasi na ni wabaya zaidi pale ambapo wanapokuwa katika eneo la penalty area. Huyu unamzungumzia Abdrahman kina Konate, ukiwagusa tu katika eneo la box, yes.
Kina Gilimugisha, kina Jean Claude Gilimugisha.
Yani wachezaji ambao wana akili sana wanapofika katika eneo la box, kwamba ukiwagusa tu katika eneo la box basi wamesha kuadhibu.
wana watu sana,
Sasa unapokwenda kucheza na wachezaji wa aina hii unatakiwa uwe makini. Kama timu pinzani unatakiwa ujibidiishe mara mbili zaidi kadri ambavyo wanacheza wao. Yanga
ila kwangu mimi hapa,
Nafasi ya Yanga Fadhili Malango kwenye michuano hii unawapa huwapi?
nafasi wanayo ila ni ngumu mno.
kwangu mimi hapa, kwangu mimi iko tofauti kidogo.
Wanatakiwa wapambane sana.
Unajua Young Africans sio hawezi kushinda kwenye uwanja wa Mauritania ambapo wanautumia Al Hilal, no doubt, lakini ndio uwanja
Wale sio kwao kule, wameenda kukodi.
Ndio uwanja wao wa
ambao
Uwanja wao ambao
nyumbani.
wanautumia na wanacheza ligi ya kule na wameshakuwa na mazoea ya uwanja ule, kwa sababu kila ambaye anakwenda pale mara nyingi amekuwa anauona ule uwanja ni mchungu kutokana na nini?
wanautumia, yes. Ligi ya kule.
Kutokana na performance ambao wanaipata na vile ambavyo wanapata ushindani kutoka kwa Al Hilal kwenye uwanja ule. Ninachokiona mimi kwangu, nafikiri Young Africans wanapaswa kuwa bora zaidi, kuongeza ubora kwenye baadhi ya maeneo ambayo walikuwa hawana ubora wanapokutana na Al Hilal na michezo mingine.
Kuna namna ambavyo wanatakiwa kuongeza tension kubwa ya mchezo, lakini pia umakini kwenye kila idara, especially kwenye eneo la ulinzi. Kuna namna ambavyo wanatakiwa kuwa makini kutokana na kile ambacho Al Hilal walikionyesha hapa Taifa na kwenye michezo mingine ambayo wamecheza, kwamba maeneo yao ya pembeni ndio maeneo ambayo yamekuwa na uhatari mkubwa sana, kwa sababu wale ma wingback wao ndio wamekuwa ni watu hatari ambao wana uwezo wa kwenda kufanya madhara makubwa kwenye eneo la goli la mpinzani. Lakini pia wao wana mfumo wa kucheza na mabeki watatu. Kwa hiyo kwenye eneo la ulinzi wao wako imara zaidi, kwa sababu mabeki wao wale wakati wana uimara wa kuweza kutengeneza nafasi pia kwa viungo wakati. Kuna beki mmoja ambaye anacheza kwenye eneo la kati, anasogea, anakuja kuongeza numbers kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo uimara wa Al Hilal unaanzia kwa mawingback wa pembeni, lakini kwenye eneo lao la kiungo wamekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja ama nyingine mwalimu Sead Ramovic anatakiwa kwenda kufanyia kazi mazuri ya Al Hilal ili kuweza kuboresha kwenye timu yake, lakini atumie madhaifu ambayo Al Hilal wanayo kwenda kuwaadhibu, kwa sababu naamini timu yoyote ambayo inakuwa imara lakini haiwezi kuwa imara kwa 100%. Kuna namna tu ambavyo wana udhaifu wao, na udhaifu wao ukiupata unaweza ukautumia kama ni fimbo ya kwenda kuwaadhibu wenyewe.
Hivi mnajua kama wanacheza siku moja, Al Hilal wanacheza saa 4 usiku na Yanga.
Yeah, saa 1 nafikiri Bravos
Simba anacheza na saa 1.
Unajua mchezo wa Yanga bado ni mgumu
Jumapili
sana sana sana.
Mchezo wa Yanga yani kwenda kufuzu ni kugumu.
Ni mgumu sana.
Yani ni kama vile yani yani mpira ni kama maisha ya kawaida.
karibu usikie vizuri ni
Mkate unanunua kwa shilingi 1000. Unahitaji keki kwa 2000.
Ndio.
Kwa hiyo ni maana yake ni lazima upate 100% ya hela ya thamani ya mkate ili uweze kupata keki, ambayo si kazi ndogo. Umenielewa vizuri hapo?
Kwa hiyo huoni Yanga akitoboa?
Yanga ana nafasi. Yaani siku zote kwenye mpira hakuna linaloweza kushindikana.
Kila mtu ana nafasi.
Hakuna linaloshindikana. Lakini tunachosema lazima Yanga apambane maradufu ili kuweza kufuzu, kwa sababu aliteleza mwanzoni kama ambavyo tumesema ngome ya timu yoyote nyumbani kwake. Lazima ile tulikubali. Japo kushinda ni mahala popote. Ule mchezo wa kwanza alikwisha teleza. Sasa hayo mahesabu hatuwezi kuyaweka tena. Tunahitaji sasa afanye kazi maradufu.
Ndio.
Uwezekano wa kufuzu upo, lakini shughuli yake si ya kitoto.
Kubwa.
Hatumwi mtoto dukani.
Wanapira la gusa achia twende kwao.
Twende kwao. Na wapige kweli, isiwe uishie mdomoni. Wapige kweli.
Yaani waguse,
waachie waende.